Saa 2 unacheka cheka saa 2. Yaani muombe nisiwe Mungu. Ningekuwa Mwenyezi Mungu mimi, watu kama hao wote ni kufa wote. Wote ni kutupilia huko mbali. Sasa ukitaka kupata follower, vua hata hapa nguo wakupige picha. Kufika jioni na followers milioni 2. Wewe unajifunza nini ukiona hivyo? Ina maana jamii imeshaharibika. Kile kibovu ndio kinakuwa kawaida. Miaka michache ijayo mambo ya ovyo yatatungiwa sheria hadi bungeni, yahalalishwe. Kwa sababu ubovu huo uko ndani ya watu mpaka hao unaowaona bungeni. Kwa hiyo baadaye ubovu utakuwa kawaida. Ndio maana using'ang'ane kubadilisha mambo yarudi mwaka 40, utakufa bure. Jifunze kuishi na ubovu huo, wewe uwe salama na wanao. You can't change the world. Things are moving forward. Acha kung'ang'ania kuishi mwaka 40. No. Watu kama wanatembea uchi, sawa, tena watie moyo, vueni zote kabisa, mtembee mlivyozaliwa. Wewe ndio ujikae, ujiweke salama. Kwa hiyo tulianza na kipindi cha matumizi ya nguvu, tukaingia kwenye matumizi ya akili, intellectual age, mapinduzi ya viwanda, mpaka sasa tumemalizia. Tunaingia kwenye kizazi cha hisia, inaitwa emotional age. Nawaambia haya nyinyi kwa sababu mnadili na media ili mjue iwasaidie. Sasa hivi unataka kutrend, unataka kwenda mbali, unataka mambo yako yafanikiwe. Make sure you feed people's emotions, not intelligence. Narudia, make sure you feed people's emotions, not intelligence. Unanielewa? Nakuambia ukweli. Unataka wana impact kwa watu wa sasa hivi? Wewe ongea point bila kulisha hisia zao. Utalia. Miaka ijayo wasanii ndio watakuwa marais wa nchi nyingi duniani. Sio muda mrefu. Watakuwa na wafuasi na washabiki wengi kuliko mtu yoyote mwenye point, kwa sababu unalisha hisia. Football, si mnajua jamani? Football hiyo ni emotional food. Music, emotional food. Na sasa hivi you can run any kind of music kupitia simu yako. Unaweza ukalala na muziki unakubembeleza. Emotion. Kwa hiyo wanadamu tunalisha hisia zaidi kuliko ufahamu. Kwa hiyo tumehamia kwenye hilo eneo na ni kipindi chake. Mtu yoyote asiyejua hayo aachane na community, haitamnufaisha. Mimi nawaomba jitahidini kudesign vitu vyenu pamoja na uadilifu wote, lakini muhakikishe kwenye kila mnachokiproduce there is an emotional touch. Kama mtaendelea kubaki bila impact, mnirudie mnikate vidole. Nina uhakika 100%. Sio natangaza umekaa tu kama vile unasoma taarifa ya habari. No. Lazima kuwe na entertainments. Lazima kuwe na something that makes people happy. Watu wamejaa matatizo ya ndoa, wana vitu vingi vimewatesa huko. They want to be entertained. Wewe unaongea point tu. For every action there is an equal and opposite reaction. What? Na wafundi watu wanasoma makanuni ya Isaac Newton yana umri gani sasa hivi? Yana umri gani? Si karibia miaka 2000 huko. Ndio umekariri eti mtaalamu wa physics. Makanuni yana zaidi ya miaka 2000. Yaani Afrika kuna vituko. Makanuni yana miaka yalisha expire, mtu ndo amekaririshwa eti mtu. Afrika ina mwanasayansi. Tuna watu waliosoma sayansi. Mwanasayansi hatengenezwi shule, anatengenezwa tumboni mwa mama yake. Kama mnachezea hawa wanawake zetu hawa, kamwe mtakaa mpate wanasayansi. Nyie chezeni tu. Wanawake ni maagenti wa mabadiliko kwenye community, msiwachezee. They are so delicate. Lakini jamii haijui. Vitoto vinazaliwa tu ovyo kina, yani, halafu niwaambie kitu nimekumbuka. Wale ambao hamjaoa, kuna mtu hajaoa hapa? Nisije nikapoteza muda wangu. Wapo? Halafu kama umeshafika miaka zaidi ya 30 na hujaoa, tukuombee kwa Mungu. Una matatizo. Una matatizo. Wacha nikwambie, mimi nimeoa nikiwa mkubwa na miaka 32. Sasa hizi I'm running almost 50 mwezi wa 4 tarehe. Mimi siogopi kusema umri kwa sababu muda wa kufa uko pale pale. Hata ukificha time yako ya kufa is very constant. Kwa hiyo haisaidii. 20, tarehe 21 mwezi wa 4, my birthday, 50, miaka 50. Sasa naweza nikwambie tu, kama una miaka kuanzia 35 na mwanaume hujaoa, kitu kinachoitwa ndoa kisahau. Mwanamke kama una miaka kama labda umeshazaa haina shida. Kuanzia 28 onward hujazaa, hujaolewa, sahau kitu kinaitwa marriage bond, sahau. Yaani hapo kutakuwa na mkomao A na mkomao B.
Ndoa zote za mkomao A na B hazina bondi, ni uvumilivu. Sasa unajua kwa nini watoto wa kike wanaendelea kuzaliwa duniani kuliko wa kiume? Mnajua siri yake? Hamjui? Sikiliza nikwambie, wanawake wanatafuta power ya pesa, power ya elimu, power ya madaraka, wanadhani vitawatetea kwenye ndoa. Kila mabinti hao wa siku hizi, acha kina mwani wamekuwa kuwa, hao wa siku hizi hao wanatafuta hizo power, wanadhani zitawasaidia kwenye ndoa. Sasa kadri wanavyofanya kutafuta hayo, wanachelewa kuingia kwenye ndoa. Ndio maana mama yako alizaa watoto wa kiume tu kwanza, aliolewa na umri mdogo. Sasa wadada wanachelewa kuolewa kwa kutafuta hizo power, matokeo yake wanazaa watoto wa kike. Mwanamke akishafika kuanzia miaka 28 kwenda mbele, asilimia za kuzaa mtoto wa kiume ni 10% out of 100. Chunguza nyumbani kwenu. Sikwambii hadithi, wewe observe nyumbani kwenu, mama yako aliolewa na umri gani na alizaa watoto gani. Kadiri ya mnavyoweka malengo ya pasenti zenu za kusoma, za kufanya nini, mnaluzi uwezekano wa kuzaa watoto wa kiume. Na ndio maana dunia sasa kwa kuwa empower wanawake inazalisha wanawake wengi kuliko wanaume, kwa sababu wana delay wakitafuta fedha ili ziwatetee kwenye mahusiano. Ukimwacha asiteseke. Kwa hiyo lazima, hakuna kitu chenye faida tu. Wakati unatafuta hiki, hiki kinaangamia. Ulimwengu utajaa wanawake even 3 times more than men. And they will all want to get married. Watataka jina lako tu, lakini kila kitu cha kwao wanajitegemea. And then this is obvious. Sasa bahati mbaya mabinti hawajui. Mimi na watoto wa kike watatu tu na wayatima wengine watatu, 6. Mabinti hawajui namna ya kuishi hivi. Yaani huwezi kuidentify who is wise and who is ignorant. Huwezi. They are all living in the same mood. Hakuna kitu cha namna hiyo dada yangu. Unataka kuattract watu wa tofauti. Live tofauti, ishi tofauti. Sio kama kila mtu. No what? Hata majinga mengi tu yanafanya hivyo. Sawa, kama makalio hata mimi ninayo, tafuta tofauti ni size tu. Acha kuteseka kuishi kama mtu wa kawaida. Unataka kuachieve vitu tofauti. Live differently. Talk differently. Dress differently. You become a different. Unaji outstand kwenye community, halafu utaona watu watakavyokupiki out of the mass. Sasa watu hawajui. All nenda vioni hapo, vibinti vyote vinaishi maisha yale yale. Mpaka unavionea huruma. Mpaka unavionea huruma. Halafu vina mawazo ya kupata mtu tofauti. Wewe ni kunguru, unaweza kuolewa na bata. Bata anahalisha mwaka mzima hata kama hana ugonjwa. Ukiolewa na fisi unavumilia mizoga. Ukiolewa na kunguru vumilia udokozi. Ukiolewa na sungura unavumilia chenga. That's the principle. Kama mtu kako tu, Mungu mbadilishe mume wangu. Mungu anafanya sungura kuwa swala. Wewe ulishaokota fisi, mwambie Mungu nipe uvumilivu wa kuishi na fisi. God is not such a stupid person. Wewe umeenda porini umeokota mwenyewe nyumbu na unajua hana akili. Alafu leo unamwambia Mungu amfanye swala kuwa nyumbu, nyumbu kuwa swala. Look at how God is wonderful. Mungu anatushangaa. These people are stupid. Wewe umejiendea mwenyewe porini ukajichagulia nyumbu na unajua katengenezwa hivyo ili wanyama wapate chakula. Alafu unalalamika nini? Kwa hiyo naomba sana, naomba sana, naomba sana. Nafikiri vingine. Wacha niwaambie hiki alafu tumalizie na somo la uongozi na display hapo dakika kama 5 tu. Muda wenu ukiisha mniambie, huwa sipendi kuwa driven na time. Kwa sababu